Na wewe katika mkutano unaposikia neno, achana na zile tamaa za ubaya, shinda tamaa zenye zinakutawala, shinda tamaa zenye zinakuongoza. Acha Yesu akuongoze. Adamu wa pili, yani Yesu Kristo, asikushindania kuongoze, akupe uzima, utoke katika ile maisha ya kifo. Hiyo mawazo. Dawa ya kwanza ya kushinda mwili ama tamaa ya mwili ni msalaba, ni kuamini msalaba wa Yesu Kristo. Kuamini msalaba wa Yesu Kristo, nataka kusema hivi, ni kutundika ile tamaa, ile matendo yako yenye inakusumbuaka, ile yenye inakuwaka ndani mwako inakukosesha amani, ile yote ni kuitundika. Sasa tujiulize sasa, tutaitundika namna gani? Yesu alikufa. Wakati alikufa akafufuka. Biblia inasema na sisi tumekufa pamoja na Kristo. Yaani inabidi yale matendo yote yale yenyewe yanakusumbua ya mwili uyaone kama matendo yenyewe imekufa. Haiko tena matendo ya mzima, uone kwamba vimekufa. Vile vyote vyenye unaonaka vinakusumbua uvikamate sawa, vimekufa, haiko vya mzima. Sasa kuko mtu mwenye unamuonaka angali tu wa mzima, hajakufa mukanisa. Mtu mwenye alikufa na ni yeye atafufuka, mwenye hajakufa na hatafufukaka. Mwenye hajakufa na Kristo hatafufukaka. Mwelewe ile neno. Matendo ya mtu inaomba ikufe, inaomba mtu akufe, ukufe kiroho. Matendo yako ikufe. Wakati matendo yako inakufa, ikikufa, mikono yako kama njoo yenye inakufanyishaka dhambi, ile mikono ikufe. Amen, amen.
Amen.
Ikufe. Zambi zenye unafanya, zile tamaa zote zikufe. Ni vigumu kuelewa, lakini pia kuelewa ile ni faida sana. Amen, amen.
Amen.
Tukufe katika hiyo matendo ya zamani, ikufe, yani itundikwe. Tulisoma pale ku chapitre 7 verset 18, wanasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Yani ni Wagalatia de chapitre 2 verset 20, hatukupasoma. Kunasema hivi, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini niko hai. Lakini si mimi ninayeishi, ila ni Kristo anayeishi ndani yangu. Unaposulubiwa, unapoua ile matendo, zile tabia zako mbaya unazitundika, haiko tena wewe utaishi, ni Kristo ataishi ndani yako. Ni Kristo. Sasa zile dhambi zenye zilikuwa zinaishi ndani mwako hazitapata nafasi tena, zile tabia hazitapata nafasi, ile mwili haitapata nafasi, sababu Kristo, yaani Adamu wa pili, ameingia ndani yako. Wewe sasa hauko tena ule ule wa zamani. Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 17 inasema umegeuka kiumbe kipya, vya zamani umevisahau, Matendo yako sasa yatakuwa mapya. Amen, amen. Sasa kuna yule ambaye anatembelea kwa vile vya zamani. Tumesema ni kusulubisha kwanza. Dawa ya kwanza ni kusulubishwa, kusulubisha matendo yako, ukubali kukufa, zile tabia zako zikufe. Ya pili, dawa ya pili ni kujivuna, yaani ni kuonyesha, kutemwanye msalaba. Kila mara unapojivuna, unapojigamba, unapojionyesha, uonyeshe msalaba wa Yesu. Najua kudunia watajiri wanajivunaka na pesa zao, bababa nao wanajivuna na mabibi zao, babibi nao wanajivuna na babwana zao, wasomi wanajivuna na madiplome zao, njoo zenyewe wanatia mbele. Wengine watoto wanasema tutajivuna na wazazi, lakini wewe ujivune kwamba umeokoka na msalaba ya Yesu ndio niweke mbele. Kwenda na msalaba. Kuko watu wenyewe wanapendaka kurapa, nilishaliona huku juu watu wanarapa, unasikia narapa mtu mwenye alimpatiaka ng'ombe, mwingine anarapa mwenye alimuoweaka, mwingine anarapa mwenye alimpatiaka pesa. Lakini Biblia inasema msilape kwa mtu yoyote, lakini murape kwamba mumepokea Bwana Yesu. Murape juu ya msalaba. Neno ya msalaba njoo muweke ndani mwenu, msiweke mambo mengine, muweke neno msalaba. Unapoweka neno msalaba mkinywa yako, vitakushindania ile tamaa ya mwili. Amen, amen.
Amen.
Ndio maana Wakristo nyinyi si watu wa kuogopa. Mnaona pepo mnakimbia, hapana. Sema msalaba. Msalaba inashinda yote. Msalaba inamaliza yote. Hata shetani akisikia msalaba ya Yesu anatetemeka, sababu anajua kupitia msalaba tumepata wokovu. Wanadamu wamekombolewa kupitia msalaba. Sasa watu walikuwa wanapenda kuogopa, anapata kakitu anasikia panya inapita naogopa, mtu anamwambia nakuua, naogopa, anatetemeka. Lakini usiogope, maana kuna msalaba. Hiyo msalaba, msalaba. Munasikia muhistoire wanasema juu ya Constantine. Constantine mu 313 nyuma ya kuzaliwa kwa Yesu alienda kuvita. Alikuwa na vita kubwa yenye ilikuwa inamwogopesha. Wakati alienda kugombana, kabla aende, alipata ndoto, akarota harama ya msalaba inakuja. Aliporota harama ya msalaba, sauti kamwambia, we Constantine. Nile wakati walikuwa wanaua Wakristo sana, kulikuwa persecution kabisa kubwa, watu wanauawa juu ya jina la Yesu. Msalaba kakuja. Msalaba alipokuja, sauti kamwambia Constantine, wewe Constantine, amini hii msalaba. Ukiamini hii msalaba, ukienda kuvita utashinda. Constantine alikuwa mfalme, yani Cesar alikuwa mfalme ile wakati anaongoza. Akasema, nimeamini hiyo msalaba na nimeiheshimu. Alipoamini msalaba, akaenda kuvita, akaenda kagombana, vita ilikuwa kubwa na kashinda. Sababu ya nini? Ya msalaba. Msalaba ndio maana makanisa mingi zinaikataraka sana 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 Témoins de Jéhovah hawapendeke msalaba, sababu wanajua.
Msalaba ina wokovu, msalaba ina ushindi, msalaba inashindania mtu vilivyoshindikana.